Tangu ulimwengu uumbwe, mambo yaliyowahi kutokea ni mengi sana. Basi binadamu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana pale ambapo wanaona kitu ambacho hawakielewi. Leo pia ni siku nzuri iliyoweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi rafiki yako naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Basi inawezekana umejiuliza maswali mengi sana juu ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Watu wengine wakawa wanajiuliza kuhusiana na pete yake, wengi wakaiita pete ya maajabu. Lakini kubwa kuliko ni vile vimikoba ambavyo huwa anavibeba. Wengi wakajiuliza kwamba hivyo vimikoba vilikuwa vina tafsiri gani? Nini maana yake kubwa? Leo karibu sana tuweze kufahamu nini maana iliyofichwa katika mikoba ambayo Malkia Elizabeth kila ambapo utamuona mara nyingi alikuwa ana mikoba hiyo. Nini siri ya mikoba ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kubeba kila ambapo alipokuwa anakwenda? Kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, ni kukaribishe kwa uzuri tu. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Ikiwa duniani imezoeleka wanawake wengi wanabeba mikoba kwa madhumuni ya kuweka mapambo ndani yake. Humo ndani ya mkoba utakuta kuna pesa, kuna simu, wakati mwingine kuna vipodozi au kuongeza muonekano mzuri kutokana na vile ambavyo anakuwa amevaa mwanamke. Basi mikoba imeweza kuonekana kuwa ni urembo kwa wanawake wengi duniani. Sasa hii ni tofauti sana kwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, ambaye yeye alipochagua kutoka na kwenda mahali popote pale, alichagua kuondoka ama kutoka na mikoba yake. Alichagua kutoka ama kuondoka nyumbani kwake na mkoba ama mkoba wenye rangi nzuri yenye kuvutia. Alifanya hivi kwa kusudi maalum. Hakufanya hivi kwa sababu ya urembo kama mimi na wewe tukiwa tunafanya nyumbani. Kwa kila mkoba aliyoubeba Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, kazi yake kubwa alikuwa anautumia kwa dhumuni la kufanya mawasiliano na wasaidizi wake. Wasaidizi hao aliokuwa akiwasiliana nao ni pamoja na wale wa ikulu ama wale wa familia ya kifalme. Na wasaidizi hao aliokuwa akiwasiliana nao ni pamoja na wale wafanyakazi wa ikulu ama wale ambao walikuwa wanajihusisha na familia ya kifalme. Mawasiliano hayo yalikuwa hasa ya ishara, sio lazima azungumze. Alikuwa ana uwezo wa kutumia ishara tu na kila mtu akamuelewa, ambapo alikuwa akiuvaa mkoba huo kwa ishara tofauti tofauti, na hapo wasaidizi wake walielewa kwa muda huo anahitaji kitu gani. Kwa mfano, kama alikuwa anashiriki kwenye shughuli fulani akawa amechoka na anahitaji kurudi kupumzika, aliweza kubadilisha mkoba katika mkono wake wa kulia na kupeleka mkono wa kushoto. Hapo wasaidizi wake walielewa kwamba Malkia Elizabeth anahitaji kupumzika na amechoka. Wanaenda kumtoa na wanaenda kumpumzisha. Na alipotoa ishara ya aina hiyo, iliwalazimu wasaidizi wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza haraka sana kuangalia namna ya kumuondoa katika eneo hilo bila kuchelewa. Kipindi ambacho shughuli aliyokuwa amehudhuria ama mkutano aliyokuwa amehudhuria pale unapomalizika. Na alipokuwa akiutupa mkoba wake sakafuni, muda ambao yuko mezani ni ishara kwamba amechoshwa na hafla ya chakula cha jioni, hivyo anataka hafla hiyo isichukue zaidi ya dakika 5 mbele. Lilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kutumia ishara. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini alipendelea kutumia mkoba wake kama njia ya mawasiliano badala ya kuongea, basi ukakosa jawabu. Hii ilikuwa ni kawaida sana kwa Malkia wa pili wa Uingereza Elizabeth. Sasa swali ambalo ukijiuliza sana kwamba kwa nini hakuwa anazungumza, ni kwa nini alikuwa anatumia ishara ya mkoba kwa ajili ya kuwasiliana na watu kutokea Royal Family ama walinzi wake wa ikulu. Jibu ni kwamba unapozaliwa ndani ya familia ya kifalme ama ndani ya familia ya Royal Family, kuna sheria ambazo wao wanakuwa wamejiwekea na taratibu maalum ambazo kila mtu hana budi kuzifuata. Kwa hiyo hiyo ikawa ndiyo ishara pekee ambayo Malkia Elizabeth wa Uingereza aliyokuwa akiitumia. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wengi wakahusisha na ile pete yake ya ndoa kwamba ni pete ya maajabu. Wengi wakasema kwamba pete yake hiyo ilikuwa ina uwezo wa kumwambia kwamba Malkia Elizabeth, hapa ulipo sio sehemu sahihi, hii sehemu ya hatari. Pete yake ilikuwa inabana, hatimaye anajikuta ameondoka na kwenda sehemu nyingine ghafla. Kwa kutumia mkoba wake aliweza kutumia kama ishara pekee ya mawasiliano Kuwasiliana na ndugu na jamaa ambao wanatokea katika familia ya Royal Family ama watu ambao wanapatikana katika ikulu ya Uingereza. Basi hayo ni machache tu, na sio kwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza tu, bali kuna baadhi ya watu wengine wengi sana ambao wamewahi kutumia vitu kama ishara ya mawasiliano. Kuna wengine walienda mbali zaidi na kusema pia hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania alikuwa anatumia fimbo yake kwa ajili ya mawasiliano. Wengine wakasema Kamuzu Banda wa Malawi alikuwa anatumia kinyoya kama njia ya mawasiliano. Wengine wakaenda hadi kwa rafiki yangu Jomo Kenyatta, wakasema Jomo Kenyatta yeye alikuwa anatumia pia kifimbo. Wengine wakaenda mbali sana hadi kwa ndugu yetu Arap Moi kutokea Kenya, wakasema yeye pia alikuwa anatumia kifimbo kama njia ya mawasiliano. Basi hizo ni ishara pekee ambazo unapaswa kuzifahamu pale ambapo unamuona Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza katika picha yoyote ile akiwa na mkoba. Alikuwa anatumia mikoba hiyo kama njia ya mawasiliano. Basi niambie, katika mtazamo ama fikra zako, uliwahi kujiuliza na ukawaza kwamba Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alikuwa anaweka nini katika pochi zake? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana siku ya leo umenisikiliza, umenitegea sikio, umeungana nami hapa hapa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe.